Na huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi kutoka bonde la ufa wametoa onyo kali kwa wale wanaoeneza uvumi wa kutimuliwa kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kama spika wa bunge hilo. Mapema wiki hii, tetesi za kutimuliwa kwa Wetangula zimeenea huku viongozi wa magharibi ya nchi wakikemea cheche hizo. Wakizungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi, gavana wa zamani wa kaunti hiyo John Lonyangapuo na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto wamekashifu njama hiyo, wakisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza haitaruhusu utepetevu huo.
Wacha Weta amalize term yake kwanza, anatuguide vizuri. Hata mimi niko yeye ni chairman yangu, niko committee ile inaitwa nini, powers and privileges. Hakuna mtu ambaye hata mjumbe akikosa huwa analetwa na anaongeleshwa kwa njia ile ya utaratibu.
I think there is an evil spirit roaming around. Na kama kuna issues wafuate vizuri. Mob lynching, shouting haisaidii. But otherwise to me, I think the stability of the assembly has been guaranteed kwa sababu mimi najua the able hands of Wetangula na wengine.
Sioni kama ni hiyo jambo ni kweli na isiwe kweli, kwa maana hatutaki nchi ambaye tunakorogana hivyo. Tunajua Mheshimiwa Moses Wetangula ni mtu shupavu na amefanya kazi nzuri, na anafanya kazi nzuri na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Anafanya kazi nzuri na watu wote ambao katika bunge hilo, na alifanya kazi nzuri katika Senate, na kwa hivyo hatungependa mambo kama haya ianze kuwa ati kuna watu, kikundi ya watu ambao wanakaa chini kupanga ya kwamba watu watimuliwe.